Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kesho ni mchezo wa Ngao ya Jamii, ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Ni mchezo ambao kwa kweli utakuwa ni mgumu na utakaochezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 jioni. Kuelekea mchezo huo, mambo yanazidi kuwa mengi katika mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Yanga wazungumzia refari wa mchezo huo ambaye tayari tushakutajia kwamba ni Ramadhan Kayoko ndiye atakayekuwa mwamuzi wakati wa mchezo huo wakati ukiendelea ndani ya dakika 90, basi ndiye atakayekuwa mwamuzi wakati Ramadhan Kayoko. Mashabiki wa Yanga hususan hawa ambao wengine ni wanachama, huyu anaitwa Daudi Yanga. Daudi Yanga ni mwanachama lakini pia anashabiki ndakindaki wa Yanga. Yeye ameposti picha ya refari wa mchezo wa kesho, yaani mwamuzi wakati Ramadhan Kayoko. Mara baada ya kuiposti picha Ramadhan Kayoko ameandika ujumbe mzito wenye vitisho ndani yake akimtahadharisha mambo mengi ambayo nitaomba nikisoma ujumbe wake huo utaweza kujua ni vipi ambavyo ameandika akimtahadharisha zaidi, huku akisema akijichanganya siku ya kesho basi ataweza kufanyiwa kitu ambacho ni kibaya sana, ikiwemo kumalizwa. Basi tukausome ujumbe alafu tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Ameposti picha ya Ramadhan Kayoko alafu chini ameweka caption anasema hivi: ninachoweza kukuambia na kukukumbusha Ramadhan Kayoko ni kwamba umepewa jukumu la kuamua mchezo wa kesho. Hapa ametagi akaunti yake @Ramadhan Kayoko kwamba umepewa jukumu la kuamua mchezo wa kesho @Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Sina shaka na uwezo wako kuhusu kufahamu sheria 17 za mpira wa miguu, ila tatizo ni maelekezo tu kutoka kwa wakubwa wako ndiyo tatizo. Kwamba kuna maelekezo ambayo anapewa na wakubwa zake ndio huenda akaonea upande fulani na akapendelea upande fulani. Lakini hakuishia hapo, anaendelea tena kusema hivi: mara nyingi Sergio Pascal Wawa amekuwa akistahili kupewa red card kwenye mchezo wa watani, maana amekuwa na tabia ya makosa ya kujirudia rudia ya kucheza rafu za makusudi. Kama unakumbuka, kama umefuatilia hivyo, kesho na kujulisha pale uwanjani ukiboronga tutakufa na wewe pale pale, maana wanayanga safari hii hatutaki kuonewa kama misimu kadhaa iliyopita. Mechi ya mwisho uliochezesha ya Simba na Yanga ulijitahidi sana, ijapo ulitunyima penalty ya wazi, na mchezo ule Yanga tulipoteza kwa magoli 4-1, ijapo ile mechi akina Shishi na akina Morrison walituuza, lakini nazungumzia mapungufu uliyoyafanya wewe kama refa wa siku ile. Hili swala sitani, tutauana kweli pale pale uwanjani na kuhakikishia ukituonea kesho haki ya Mungu tutaingia mle uwanjani, na mimi naamini sisi ni wengi kuliko askari watakaolinda pale, tutakugawana haki ya Mungu. Ole wako utuonee wana Yanga siku ya kesho, na kutakia uchezeshaji mwema wa haki siku ya kesho. Ati Ramadhan Kayoko anahitaji tena akaunti ya Instagram ya mwamuzi wa kesho. Ni vitisho na tahadhari ya juu kwamba kesho akiwaonea Yanga basi mashabiki wataingia uwanjani na kuweza kumdhuru. Anasema kwamba watamalizana naye, na kitendo cha kusema watamalizana naye basi niseme ni kama kuuana hivi. So anasema mashabiki ni wengi kuliko hata askari wale ambao wanalinda usalama. Kwa hiyo mashabiki wakiingia uwanjani askari hawataweza kuzuia chochote, kwa hiyo wataweza kumzuru referee. Na akasema kwamba kuna mchezaji wa Simba anayefahamika kwa jina la Sergio Pascal Wawa amekuwa akicheza rafu za makusudi za kujirudia rudia, lakini marefari hawapendi kumpa red card. So hapa anamwambia Ramadhan Kayoko kama Sergio Pascal Wawa kesho akicheza rafu mbaya ya makusudi basi ampe kadi nyekundu, la sivyo basi mashabiki wataingia uwanjani na kumvamia refari, kwa sababu hata askari wanaozuia watu kuingia uwanjani idadi yao ni chache ukilinganisha na mashabiki walio uwanjani. Je, kupitia jambo hili ambalo amelifanya shabiki wa Yanga tena ambaye huwa anapenda kukaa maeneo ya VIPB, nadhani tunamfahamu Daudi Yanga, na unaona ni sahihi au sio sahihi?
Na je, kama ikitokea Ramadhan Kayoko kuna sehemu kakosea, na tunafahamu kwamba waamuzi nao ni binadamu, kuna sehemu atakosea, unahisi hicho kitendo Yanga Sports Club mashabiki wengine wanaweza kamuunga mkono Daudi Yanga kutekeleza jambo hilo, au ni Daudi Yanga pekee ambaye anaweza kafanya jambo hilo? Na kupitia jambo hili lakini pia na vitisho hivi, unahisi ni kipi kifanyike kabla ya mchezo wa kesho kuhusu kumlinda Ramadhan Kayoko mwamuzi wa mchezo wa kesho? Utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section.